Basi siri ibaki kuwa siri miongoni mwenye kifua cha mwanadamu, kwa sababu kwenye hadithi za Kiislamu ambazo tulishushiwa kwenye vitabu, kuna siku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyumbani kwake na binti yake Fatuma na mke wake, lakini mkewe yule Bwana Mtume alikuwa si mama wa Fatima. Wao alivyokuwa nyumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuita binti yake Fatima, njoo binti yangu, nina mazungumzo na wewe. Badala ya kumuita Fatima, alinyanyuka, alisogea pale alipo baba yake. Ndipo mama aliyekuwa pale nyumbani, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisogea na yeye asikilize kitu gani Fatima ataambiwa na baba yake ambacho kina usiri ndani yake. Lakini Mtume Muhammad alitumia kitu kinaitwa nong'ono. Alimuita binti yake akamwambia, sogea binti yangu, akamnong'oneza. Vijana wa sasa hivi au watu wa sasa hivi wanaita kumng'ata sikio. Akamwambia Fatima, kaza wakaza wakaza na wakaza. Fatima alilia sana baada ya kutoka pale kusikia yale maneno kwenye kinywa cha baba yake. Machozi alimtoka, alilia alilia kweli kweli. Yule mama alikuwa akijishangaa, mbona Fatima analia baada ya kunong'onezwa na baba yake? Kitu gani kilichotokea au kaambiwa nini? Mtume Muhammad alivyomwona binti yake analia sallallahu alaihi wasallam, akamwita tena, Fatima, njoo binti yangu. Baada ya kumwita akamwambia maneno mengine, kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Fatima alionyesha tabasamu na kufurahia kwenye kinywa chake na sura yake ni tabasamu. Basi yule mama alistuka kweli kweli na lile neno, kaambiwa nini mtoto wa mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mpaka safari ile alilia, muda huu sasa hivi anatabasamu na kufurahia. Sasa kabla ya Mtume Muhammad fariki sallallahu alaihi wasallam, mtoto wake akawa anasumbuliwa na ule mkewe, naomba uniambie baba yako alikwambia kitu gani? Mbona mara ya kwanza alikwambia neno ukawa unalia, mara ya pili akakwambia neno ukawa unafurahi unatabasamu, nini alikwambia baba yako? Akasema siwezi kuitoa siri ya baba yangu kwenye kifua changu nikaizungumzia, tayari imeshakuwa siri miongoni mwa siri. Kweli Fatima alikaa na ile siri mpaka baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoondoka katika ulimwengu, alipofariki, baada ya kuzikwa, Allah akamchukua kipenzi chake. Baada ya kufariki ule mama, bado tu lile jambo alikuwa nalo katika moyo wake, akamwita Fatima, leo baba yako hayupo katika ulimwengu, naomba uniambie kitu gani kipindi kile cha uhai wake alikwambia ulilia, alafu baadaye ukafurahia. Fatima ndipo alipofungua mdomo wake akamwambia, mara ya kwanza baba yangu aliniita akaniambia.
Yaani unatolea mimi namba au sio?
Sio nakutolea namba na kuelekeza. Wewe mjomba kabaka, sikiliza. Mimi na pisi kibao mitaani uko sawa? Kilima kama mimi nimpeleke wapi yule?
Kwa pisi gani ulizokuwa nazo? Mtu wenyewe hujui kuonga.
Ah?
Eh.
Kwa mpaka niwalete hapa ndo hakikisha kwamba kweli mimi nilikuwa na pisi mitaani.
Utajua mwenyewe bwana.
Wengine amaliza juu kwa juu huko. Wewe vipi babu? Afanye yako bana, nipishe mimi niingie ndani bana.
Hebu achana na mimi bwana. Sipishi.
Au pishe au vipi?
Eh. Hakuna cha kunifanya.
Hesabu mpaka tatu nipishe bana.
Sitoki. Niguse uone. Yaani ukinigusa, yaani namuita mama sasa hivi.
Kaja kukuzingua wewe.
Nizingue. Unazijua shengesha za mama mwenyewe.
Ah. Kwa sisi ndio unaniweza au vipi? Naniweza.
Baridi tu. Yaani kivyovyote vile.
Fresh.
Eh.
Sema nitaanza na wewe, alafu nitapata na bibi yako na kuja kuchamba chamba ombea hapa si baka baka sijui nani. Tasomana tu andi.
Sasa mbona anachamba chamba taarabu? Niguse, niguse. Yaani jaribu. Yaani jaribu kunigusa.
Bibi wako yupo ndani huko?
Ndio.
Yupo vipi?
Eh.
Pisha bana hapo. Ndio nani bwana.
Yaani umerudi hadi na ndala. Kuelewe baka baka. Nywele zangu choli mie.
Sawa. Nyakipata shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Ah, salama, sijui wewe hapa.
Ah, sisi hatujambo.
Naona umependeza ndani ya kijora.
Nipendeze wapi mimi?
Au ndo huyo babu tena anafanya yake?
Ah, Babu huyo nimpate wapi?
Nyinyi wa sasa hivi mnasema hata muwe na babu mnanyamaza kimya kama sio nyinyi.
Ah, wapi?
Haya. Manye kipeto tuachane na hayo. Mimi naomba msamehe shoga yangu Muna. Yule ajui alitendalo.
Adela, mimi mbona nimeshamsamehe? Maana kweli hakulijua atendalo. Angejua atendalo, asingeniopokea mimi maneno machafu kama yale.
Kweli.
Unaona? Angesubiri kwanza mimi nizungumze, alafu baadaye tungepata mwafaka. Lakini mimi nimeshamsamehe. Wakati mwingine nitamwendea mama yake moja kwa moja.
Hapo ndo kumefanya jambo la maana. Maana mimi hata ile siku ile maneno kwa naongea iliniumiza sana moyo wangu. Nilijisikia vibaya sababu nilishindwa kuongea. Kwa vile mimi yule shoga yangu, udugu kindakindaki, yani niliumia kusema za ukweli.
Umeona eh?
Tuachane nayo shoga yangu. Mimi nimekuja hapa nina jambo langu.
Haya, jambo gani tena?
Nimekuja kutangazia shughuli Adela, mimi ninafanya shughuli ya vunja jungu. Habari ndio hiyo. Nataka nipite na tarumbeta mtaa kwa mtaa, nakwambia wajua Adela Nyepe ndio nani. Nifanye eka eka.
Wewe tena.
Kashikashi kama zote. Sijapata picha kama unaniona ndugu yako. Yaani hatari. Kwa Ehe.
Kama ninakuona.
Safari mimi hapa Adela Nyepe mwenyewe originali.
Sasa shughuli ya vunja jungu na uzee kama huu wapi na wapi?
Ya Fatima, mimi muda wangu umekwisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ananihitaji niende kipenzi chake. Fatima alilia kwa sababu baba yake ndio muda wake umekwisha, anakwenda kuondoka kwenye ulimwengu. Alilia sana machozi. Akamuuliza, sawa, na cha pili nini alichokuambia mpaka ukafurahia? Na neno la pili, mtume wa Allah kitu alichoniambia kwamba miongoni mwa watu ambao watakaokwenda katika pepo waliobashiriwa na mimi nikiwemo. Ndio maana akafurahi na kutabasamu. Somo letu linatufundisha tuendelee kuwa na siri ambayo tutakayopewa na wenza wetu au na jamaa zetu na ndugu zetu, zikae katika mioyo, tusizitoe siri. Sijui Neema unanielewa?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Wema dadangu,
Wema kaka.
karibu sana.
Asante za kushinda.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Naona mmemaliza au bado?
Sisi hapa tumemaliza. Tulianza na masomo miongoni mwa masomo. Ili somo la mwisho sijui kama mlikutia ndo tulikuwa tukilitoa hapa.
Sawa sawa.
Sisi tumeshamaliza. Kama kuna neno unataka kuzungumza dada yangu, ruksa.
Kuna neno nataka nizungumze lakini tukiwa wawili.
Tukiwa wawili. Basi sawa Neema. Unaweza ukaenda, lakini kwamba siri ibaki kuwa siri ndani ya kifua chako, sawa? Chengine ufanye ibada sana bwana. Inshallah, karibu tena. Haya, karibu. Haya dadangu, unaweza ukaniambia.
Kuna mashtaka hapa yameletwa na mama mmoja hivi anaitwa Mama Gobole huko mtaani.
Mama Gobole?
Ehe, analalamika, anasema kwamba wewe unapopita huko kutoa dawa unapiga makelele. Unawapigia watu makelele, wengine wana pressure, unawaamsha pressure zao, unawasumbua. Kwa hiyo wanaweza wakakupiga hata mawe huko mtaani. Kwa hiyo kakaangu, cha kukuhusia, naomba nikwambie kwamba kwa nini usihusie tu nafsi yako na ya mimi dada yako, kuliko wewe unavyosema huko watu wanawapigia kelele. Wanasema kila mtu na dini yake, sio kila mtu na nini, kila mtu na nini kaka. Mashtaka kaka yanachosha.
Dada, mimi nikwambie kitu kimoja. Angali ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitangaza dini ya Allah, kapigwa mawe na makafiri. Mimi leo hii maneno dada yangu yakanifanya nivunje imani yangu. Dada, mimi siwezi nikaacha kutangaza dini ya Allah, nitaendelea kuipambania. Kikubwa tu cha kukwambia wewe dada yangu, maneno yao wanaokuja kuyazungumza hapa, fanya kwako wewe, ziba masikio usiyasikie. Kitu ambacho nakuomba unipikie mimi chakula kingi, ninapokula nipate nguvu ya kwenda kutoa sauti kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Allah ataenda kukulipa kesho, cha kukulipa mimi sina ndugu yangu.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
Mimi sitoacha, ila nitaendelea kuwapigania na kuwapambania mpaka watu wanyoke katika mistari au misingi iliyokuwa imenyoka. Tutatangaza dini ya Allah.
Sawa sawa.
Ehe, dada yangu, tumuogope Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Sijui umenielewa dada yangu? Ehe, kwa maneno yao dada wala yasikutishe. Hii dunia ya Allah sote tunapita. Sijui umenifahamu?
Sawa kaka.
Ni hayo dada yangu.
Haya kaka, ni hayo tu nataka kukuambia.
Sawa, naomba basi unisaidie maji ya kunywa dada yangu.
Haya.
ITTAQULLAH
Allahu Akbar.
ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
Uzie mwisho Chalinze. Mjini kila mtu kijana. Si unaelewa? Kijola kipo. Shilingi 6,000 tu. Nataka uniungishe.
6,000.
Ndio.
Mimi kuhusu kijola nitakuungisha. Hata kama nisipowahi shughulini, lakini kijola nitakuungisha.
Wewe. Wewe utavaa na wewe mjukuu wako Shakira. Inakuwaje na yeye?
Nitamnunulia. Usijali wala nini.
Hapo ndo patamu na papapenda mie.
Nitamnunulia tu mjukuu wangu.
We bwana, sio kama nakuna Nyakipeto kwa mbele mbele na mjukuu wako Shakira iko nyuma.
Ai. Na nitajitahidi tu nije.
Nakwambia naonaje raha.
Hata japo pembeni nitasimama kukuangalieni vijana mnafanyaje.
Hayo ndo mambo. Hayo ndo mambo. Tunataka turuke judo siku hiyo. Kwa hiyo shogangu 12,000 niifuate lini?
Hiyo 12,000 we haina shida hata ya kuifuata. Nitakuletea mimi mwenyewe.
Hey, mbona bibi kijana, bibi unayaweza wewe.
Nitakuletea, usijali wala nini.
Ndio maana nikasema hapa ninapotoka kote nipite kwenye Kipeto. Mimi mbona kukubali wewe jamani, mzee wa zamani, kijana wa sasa.
Kwa sababu shughuli haina mmoja.
Kabisa.
Wewe unaarifu shughuli na mimi nitakuarifu shughuli hata ya mjukuu wangu anaolewa.
Ai. Huyo Shakira akija kuolewa, mimi nakwambia nitakuja kumwaga lazi hapa na dressing table yangu kichwani.
Rere rere.
Kwa sababu unaona pembeni, mimi naibeba kichwani nakwambia. Baba siala ni. Yaani Nyakipeto toka umenifaa.
Wala usijali.
Basi sasa shoga yangu, mimi ngoja nitoke maana kuna sehemu naenda kidogo hapa. Si unajua tena kaka za shughuli zinaponichanganya kichwa.
Ni kweli.
Mimi ngoja nikuacha. Kijana Shakira msalimie, mwambie nilikuja shoga yake.
Haya.
Habari ndio hiyo Nyakipeto.
Haya, wewe.
Nyakipeto unajua kubaruza.
ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
Mume wangu, habari za utokako?
Habari za utokako.
Sasa mimi kosa langu nini jamani? Si nimekusalimia tu.
Ina maana kosa lako ulijui? Wewe unamfundisha nini Hasani? Hasani nakutana naye njiani ananijibu anavyojua yeye. Kweli? Haya ndo malezi ya kumpa mtoto? Hivi nyinyi wanawake mko vipi nyinyi wanawake? Mnawaharibu watoto. Hasani alikuwa ana tabia nzuri tu. Sasa hivi ananijibu majibu anayojua yeye. Ananitukana mimi.
Mume wangu, mimi siwezi kumfundisha tabia mbaya sana, unajua. Siwezi. Labda huko anakokwenda na makundi.
Oh, labda makundi. Hasani alikuja hapa mtiifu kabisa. Mimi siwezi kumfundisha tabia mbaya. Haya, hayo majibu aliyokuwa ananijibu ameyatolea wapi? Kama sio wewe unakaa unamfundisha upumbavu. Ushenzi ushenzi tu. Hasani amebadilika. Wewe
Mume wangu, nakwambia kweli. Mimi sijamfundisha tabia mbaya, labda kama ana makundi huko nje anakokwenda.
Kwa hayo makundi ndio yanamfundisha anijibu mimi vibaya anavyojua yeye.
Basi tuachane na hayo. Hapa tumeshinda kutwa nzima hatujala chochote. Kama umerudi na hela, naomba tukapike japo ugali.
Kama una japo hela, naomba nikapike ugali. Ramadhani inakuja, ndio mjifunze. Ramadhani si inakuja? Kesho kesho kutwa Ramadhani inaingia. Mnashindwa kujifunza.
Lakini huu ni mwezi wa kula mchana.
Sasa mimi sina hela. Na leo tunalala na njaa, tujifunze.
Enyi wanadamu, epukeni maovu, siku ya kiyama tutasimama peke yetu.
Kwa kumbe ndo unafanya kweli.
Tunakulilia e Mola kwa unyenyekevu, utusamehe na utupe mwongozo thabiti. ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema, karibu.
Asante. Shoga yangu, hapa sina cha kuongea wala sina nilichokipata, nataka pesa yangu.
Sawa, nimekuelewa. Ila ndugu yangu, toka siku niliotoka kwako kuiazima ile pesa, Maisha yamezidi kuwa magumu upande wangu. Yaani naona hata aibu kukuangalia.
Binadamu bwana. Wewe si ulikuja kuchukua hela kwa sababu kesho yake asubuhi utanipa pesa yangu. Haya, imekuwaje tena?
Ndugu yangu wewe acha tu. Kweli niliahidi hivyo. Ila mambo yamekuwa tofauti.
Hapo unavyoona nimealikwa shughuli. Hela ninayoitegemea ndio ile na ina mambo chungu mzima. Alafu unaniambia hivyo, mbona unanichanganya lakini jamani?
Ndugu yangu naomba nivumilie. Sawa, najua nimeichelewesha na una kazi nayo. Sawa, nakubali. Ila naomba univumilie ndugu yangu. Kwa siku hii ya leo tu. Na tena inaweza isiishe. Jioni ukakuta nimekuletea hela yako.
Sasa nisikilize. Mimi naondoka. Usishangae kabla hujakuja wewe kule, mimi hapa nishafika kuifuata hela yako. Usinichezee mimi.
Sawa.
Wema usigeuke ubaya.
Naomba tu niombee dua. Jioni nitakupa hela yako.
Wewe fanya tu niletee. Kuniombea dua.
Karibu ndugu wangu. Wapi tena?
Toka.
Hey.
Kuna jambo naenda kulifanya.
Jambo gani hilo ambalo tumbizani jamani?
Jambo la heri tu mke wangu. Lenye faida kwetu wote.
Na sawa. Mimi nakuombea dua, Mwenyezi Mungu akutangulie, akufanyie wepesi, jambo lako liende limenyooka hivi.
Ah, sawa. Inshallah.
Haya, baadaye mume wangu.